Alipokuwa na umri wa miaka 10, alipoteza mikono yake yote miwili kwa ajali ya kushika nyaya iliyokuwa na umeme mkubwa sana alipokuwa akicheza na wenzake. Lakini kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kigumu sana katika maisha yake, kwa sababu hakuzoea kuishi bila kuwa na mikono miwili na wala hakuzoea kucheza na wenzake akiwa hana mikono miwili. Mama yake alikuwa ni mtu wa karibu sana na yeye, kuweza kumtia moyo na kuweza kumsaidia baadhi ya mambo ambayo hakuwa anaweza kuyafanya kwa kipindi kile akiwa hana mikono yake yote miwili. Ni sentensi moja tu ambayo iliweza kubadilisha maisha ya kijana huyu kutoka kwa mamake. Mamake alimwambia kwamba kwa kipindi hicho, kwa sababu huna mikono, sasa inabidi uanze kujifunza jinsi ya kutumia miguu yako, ujue jinsi ya kujivalisha mwenyewe nguo, ujue jinsi ya kuswaki na ujue ni namna gani unaweza kufanya shughuli zako zingine ukiwa haupo na mimi, kwa sababu ukiwa mtu mzima na ukiwa haupo na mimi, shughuli hizi zote hakupata kuwa na mtu akuweza kusaidia kama anavyokusaidia sasa hivi. Kijana huyu alipiga moyo konde na akaanza kujifunza, lakini katika moyo wake shauku kubwa aliyokuwa nayo ilikuwa ni shauku ya kuweza kujifunza jinsi ya kujua mziki, kupiga piano na kujua mziki kiundani zaidi. Hivyo alitumia miguu yake kuweza kuingia katika mitandao ya kijamii, kuweza kujifunza ni namna gani anaweza kapiga piano, akaingia na kuangalia details zote kuhusu mziki. Bahati nzuri aliweza kupata mwalimu ambaye angemfundisha ni namna gani anaweza kapiga piano, lakini mwalimu yule alikata tamaa na yeye kwa sababu aliona ni vigumu na haiwezekani kwa mtu ambaye hana mikono kuweza kupiga piano kwa kutumia miguu. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika maisha yake, kwa sababu kuna muda mwingine button za piano kuweza kuzifikia kwa miguu ilikuwa changamoto, lakini katika moyo wake alijua kwamba ni lazima siku moja aweze kupiga piano. Mnamo mwaka 2010 mwezi wa 10, kijana Liu Wei ambaye hakuwa na mikono lakini aliweza kutumia miguu yake katika ustadi mkubwa sana, aliingia katika shindano la China Got Talent. Shindano hili ni shindano ambalo linatafuta vipaji vya aina mbalimbali, lakini yeye katika moyo wake kitu alichoenda kushindania pale, alienda kwa kipaji cha kuweza kupiga piano. Kijana huyu alifanikiwa kuweza kupita katika hatua zote za mashindano ya China Got Talent, na mnamo mwezi wa 10 ambao ulikuwa ni mwisho wa shindano la Got Talent, kijana Liu Wei aliweza kupiga piano kwa ustadi mkubwa sana kiasi kwamba uliwastaajabisha majaji, na majaji ikabidi wamuulize swali kwamba inakuwaje wewe hauna mikono lakini unaweza kupiga piano kwa ustadi mkubwa na wa hali ya juu sana. Kijana Liu Wei alijibu majaji kwa kuambia kwamba hakuna sheria yoyote ile ambayo inasema kwamba piano inataka kupigwa kwa mikono, na kama sheria hiyo ipo basi leo hii mimi nimeivunja. Ni vitu gani ambavyo tunajifunza kwa kijana huyu aliamua kuthubutu toka kipindi cha nyuma alipopoteza mikono yake mpaka sasa hivi? Inawezekana wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao una mapungufu yanayoonekana kwa watu wengine. Inawezekana wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao unaona mapungufu yako yanakuzuia wewe kuweza kufanya vitu vya maana katika maisha yako. Inawezekana pia wewe ni mmojawapo ambaye unaona ndoto zako haziwezi kutimia kwa sababu hauna miguu, hauna mikono, unashindwa kuongea, unashindwa kusikia, hauwezi ukasoma na vitu vingine vingi sana ambavyo unavijua katika maisha yako. Lakini kitu kimoja ambacho nataka nikwambie leo na nikusihi katika siku ya leo, siku zote pungufu lolote lile ambalo unaliona katika maisha yako ni lazima kuwa kuna uwezo wa kuweza kuliziba ile pungufu ulilokuwa nalo. Na hakikisha hata siku moja pungufu lako lisiwe kigezo cha kuweza kutimiza malengo yako, lakini pungufu lako iwe ni njia ya kuweza kusaidia kuweza kutimiza malengo yako, kama kijana Liu Wei alivyotumia miguu yake kuweza kushinda katika shindano la China Got Talent. Inawezekana leo hii unaangalia mapungufu yako katika taswira nyingine tofauti kabisa. Inawezekana unaogopa watu jinsi wanavyoangalia katika jamii yako na kushindwa kufanya vitu vya maana katika maisha yako. Lakini pungufu lako ndio ushindi wako. Na unavyoliogopa pungufu lako ndivyo pungufu lako linavyozidi kutawala. Lakini ukikubaliana na pungufu lako na ukaamua kulichukua kama lilivyo na kuweza kulifanyia kazi, ndivyo unavyoweza kushinda vitu vingi katika maisha yako, ikiwemo ni malengo yako. Leo hii nataka nikupe kitu kimoja au swali moja ambalo unatakiwa kujiuliza katika maisha yako. Jiulize, je, pungufu lako limekunyima mambo mangapi katika maisha yako? Na je, leo hii ukiamua kuchukua hatua na kuacha kukata tamaa katika maisha yako kama kijana Liu Wei kutoka China, utafanikisha mambo yako mangapi? Inawezekana leo hii hausio maarufu kwa sababu unaacha pungufu lako likutawale. Hebu jiulize, ukiamua kuliziba pungufu lako unaweza ukashinda mambo mangapi, au unaweza ukachukua umaarufu wa namna gani? Kwa sababu hakuna kitu chochote kile ambacho kinashindikana kama unaamini kwamba kinawezekana.
Unaweza kuwa umenyimwa miguu, unaweza kuwa umenyimwa mikono, unaweza kuwa umenyimwa sauti nzuri ambayo unahitaji katika maisha yako, lakini kama umejaliwa akili, wewe bado ni mshindi na una asilimia kubwa ya ushindi sana katika dunia hii. Leo hii usikate tamaa na wala usijione kwamba umeshindwa katika maisha yako, maana nafasi ya uhai katika dunia hii inamaanisha ni nafasi ya ushindi katika chochote kile ambacho unakitarajia ukifanya katika maisha yako. Mimi natarajia kwamba katika klipu hii ambayo unaiangalia italeta mabadiliko makubwa sana katika maisha yako, na imani mapungufu yako kuanzia leo utaiona kama ni ushindi katika maisha yako. Naomba nikutakie siku njema na Mungu akubariki.